Kuna wakati unaweza ukakata tamaa kwa yale ambayo unayapanga kuyafanya, lakini kuna vipingamizi ambavyo vinaweza vikaja mbeleni kuweza kukupotesha katika focus yako ambayo unayo. Kwa hiyo fahamu kwamba focus hizo ambazo unazozifanya, jua kwamba kunapokuwa upinzani, wewe endelea kupambania katika kile ambacho unachokusudia kukifanya. Fahamu ya kwamba sio kila mtu ambaye anataka wewe uweze kutoka katika sehemu mojawapo kwenda sehemu nyingine, I mean kuweza kupiga hatua na kufanikisha katika malengo ambayo unayojiwekea. Lakini endelea kupambania, endelea kumwomba Mungu kwa sababu kuna vipingamizi ambavyo utakwenda kuvipata ili kwamba kabla hujakwenda kufanikisha maono yako. Kumbuka, sio kila mtu anayefurahia yale ambayo unayoyapanga. Hacha nikuambie jambo. Kuna wale ambao watakuunga mkono na wale ambao hawatakuunga mkono katika kile ambacho unachokusudia kukifanya. Lakini wewe pambana na uendelee kujaribu na kujaribu, mwishowe utafanikisha. Najua kwamba haikuwa rahisi hapo ambapo ulipofikia na ukahisi kwamba yamkini hapa ndipo mwisho wa yale ambayo unayoyapanga. Hapana, maana haikuwa rahisi, lakini umefikia hapo. Kwa hiyo jaribu tena kuendelea, jaribu tena kuendelea ili kwamba pale ambapo ulipoishia uendelee ili uweze kufanikisha mengi zaidi. Najua kwamba mwonekano ambao unaoweka, gharama ambazo unazozifanya, usihisi kwamba utazipata kwa wakati kama na huu ambao umeupanga kwa sasa, na hasha, bali muda ukifika hakuna ambaye atakayekataa na kuweza kusema kwamba yamkini labda ndo mwisho wa muda huu. Hapana. Kwa hiyo muda ukifika pale ambapo Mungu amekusudia, ndipo ambapo wewe utakwenda kabisa kuweza kuinuka. Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Upendo TV, tambua kwamba kuna wale ambao watakuwa tayari kukutambulisha kwa watu wengine. There is someone who gonna introduce you for what you're doing. Kwa sababu mtazamo wako ni kutaka kutoka hapa na kufanikisha katika kile ambacho umekipanga. Yamkini umepanga mambo mazuri ambayo yanaweza yakasaidia jamii, lakini wengi watakataa la kusema kwamba hutoweza, utafanikisha, utapiga hatua. Lakini fahamu ni kuambie kwamba yale ambayo umeyapanga, yale ambayo unayoyakusudia ndiyo ambayo yataleta mabadiliko makubwa mbeleni, kwa sababu yamkini umekusudia kufanya jambo ambalo linaloleta hali nzuri, linaloleta focus nzuri. Fahamu ya kwamba sio kila mtu ambaye anaitaka wewe utoke hapo ulipo, lakini kaa ukijua kwamba wapo wale ya watu ambao watakaokutenga, wapo wale watu ambao watakaokuthamini, na wapo wale watu ambao watakaokukataa kwelikweli, kwamba wewe ni kapwela, huwezi kuwafundisha lolote, huwezi kuwatoa sehemu yoyote. La hasha. Lakini wewe jua kwamba focus yako iko maeneo fulani, focus yako iko katika eneo hili hapa, siwezi kutoka hapa, lazima ning'ang'anie. Uwe king'ang'anizi wa focus ambayo uliyoipangia. Jua na utambue kwamba wale waliokuwa marafiki zako na ndio ambao watakaokuwa maadui zako, kwa sababu hatua ambayo unayokwenda kuionyesha, na ndipo maadui wanazidi kuwa wengi kwa ajili yako, kwa sababu wanataka wakukatishe ndoto zako ambazo wewe umejipangia. Kwa sababu kuna ndoto ambazo unaweza ukapanga zikawa ziko juu ya uwezo wao, alafu wakajiuliza na kusema kwamba Huyu mtu au huyu rafiki kwa nini amefikia hapa? Lakini tambua, sio kila anayefurahia mafanikio yako, bali endelea kumtazamia Mungu na kujiweka mbele za Mungu ili kwamba yale unayotaka kuyafanya, yale unayotaka kuyakusudia yapate kutendeka na kutimilika unapokuwa ukimshirikisha Mungu katika focus yako. Lakini uwe king'ang'anizi mara kwa mara ukipambania. Kwa hiyo haya ni machache ambayo nilitamani niweze kukuambia katika kipindi kizuri cha Success Review, kipindi ambacho kinachokujia katika muda kama na huu, ili kwamba tuweze kuoshana ubongo, na siku zote ubongo unaoshwa na kile kidogo ambacho umekipewa, alafu kikiwa kina mantiki makubwa sana, alafu kinapokuwa kitayari kugeuza yamkini mind yako, kugeuza akili yako, ni vizuri zaidi ukaweza kabisa kuchukua haya ili yakusaidie katika maisha. Asante sana. Mimi ni mtangazaji Upendo Kiza wa Upendo TV, ambaye ni mtayarishaji na mtunzi wa kipindi kizuri cha Success Review. Bila shaka mafanikio ni kwangu, mafanikio ni kwako. Bila shaka tunaendelea kubadilisha ili kwamba mafanikio yapate kuwa mazuri. Asante sana na Mungu akubariki. Bye bye.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.